Mwanamke anaweza akawa yuko uwanjani, lakini ana kazi ya kuchati tu na simu, na ana kazi ya kujipiga picha tu muda wote. Kama ni swalatu ala nabii hatapokea hata hiyo. Sawa? Amekaa na ametoka mbali, ana simu, kazi yake ni kujipiga picha tu na kujitengeneza vizuri. Hata ujitengeneze vizuri, kuoza ni kwetu, ni lazima tutawekwa chini, tutaoza. Kitakachobakia ni roho iko pale pale, na kimfupa ambacho hakitaoza milele, hali ya kuwa kinakuja kusubiria mvua ambayo itanyesha kwa ajili ya kufufuliwa watu wote. Na tusije tukasema tukatishe kauli moja, mtu anaumwa sana, baada ya kuumwa sana akifa, anakwambia afadhali akapumzike. Kama hapa ulikuwa unakaangika na huku ulikuwa ulimi wako haumtaji Mwenyezi Mungu, ujitambue ya kuwa unajikaanga wewe mwenyewe kwa mwenyewe. Unakokwenda si kama unakwenda kupumzika, hakuna mapumziko hayo. Kina mama tupo, tumezidisha kufru, tumezidisha bida, hatumpendi Mtume. Kwa upande wa waume zetu ndio tunawaona kama takataka. Anayeolewa anaolewa ili tu akatie rangi na wanja, akajipambe, ambiwa. Kumbe laiti kama unajipamba wewe kisha unatoka mbele ya wanaume, umetia nyanja zako rangi zake vizuri kabisa, umetoka mbele ya wanaume, hata kama umeongozana na mume wako, mume yule akiwa ameridhia kujipamba kwako, kisha ukatoka mbele za wanaume, anajengewa kila hatua mnayopiga, hatua moja nyumba moja katika moto. Huyo ni mume huyo ambaye wewe ndiye mlezi wako. Na yule mume si kama ni mshindani wako, yeye yule ni badala ya mzazi wako. Kwa kama mzazi ulikuwa humtii, na mume wako pia utakuwa humtii, utamdhalilisha, utamsemea mbovu mahali popote pale. Sawa? Utashindana naye kwa maamuzi yoyote, kwa sababu tayari umeshamuona yule ni mshindani wako. Kumbe si mshindani wako yule, unaambiwa umepewa yule ukalelewe kule badala ya wazazi wako. Ila kuna ziada ambazo zinazidia kama tangamano la ndoa, matendo ya ndoa, majimaa. Lakini kinyume cha hivyo, yule hasa ukishamkosea, huwa jannatuki wa naruki, ndiye moto wako na ndiye pepo yako. Kwa hiyo tuna uchache wa kumtii Mwenyezi Mungu, uchache wa kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na uchache wa kuwatii waume zetu. Tunakwenda hali ya kuwa ni wababe, hali ya kuwa ni mabingwa, tunaweza kutamka lolote mbele za waume zetu, tunaweza kufanya lolote. Mwenyezi Mungu anatuambia twendeni tutakavyokwenda, lakini kuna muda ambao ni wa kufika mbele yake. Muda ule haucheleweshwi wala hautangulizwi. Ni muda wa kufa mtu ukifika, basi Mwenyezi Mungu anaichomoa roho yako mahali popote, na hapo ndipo ambapo ni mwisho wa mkataba uliopewa. Kwa haijalishi umetekeleza mkataba vizuri, hujatekeleza mkataba vizuri, tayari unakwenda hali ya kuwa ni mwenye kupata hasara, hali ya kuwa si Muislamu. Je, kama si Muislamu utakuwa muumini? Kwa hiyo tuzirekebisheni nafsi zetu, kila mmoja inamisha kichwa chako, kitu gani umetanguliza wewe binafsi kwa ajili ya kuiandaa nafsi yako? Umetanguliza nini kwa maandalizi ya nafsi yako? Na usiingie uwanjani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa unachati na mtu mwingine. Mtume hafananishwi na mtu mwingine. Usiingie uwanjani hali ya kuwa ndo sehemu ya kujipamba. Ingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kumswalia Mtume ili tupate fadhila za vikao vya Mtume. Kwa kwenye vikao kama hivi tuwe makini kusikiliza, na vile vile tuwe na nguvu na uimara na shangwe zote. Sasa tunaingia kama ambao tumechemshiwa maji, tumemwagiwa au tumemwagiwa maji ya baridi.
Kwa turekebisheni nafsi zetu, turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atatupokea. Tutubieni, tuombeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kwa yoyote yule ambaye ametukosea. Vikao vyenye manufaa vitakavyotukurubisha mbele ya Allah ni vikao vya kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama mtume hatumtambui, hakuna thamani ya yoyote ambayo tutamtambua. Kwanza tuzikumbuke nafsi zetu na kuzisikitikia ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipopelekwa mbinguni alisema kuwa aliona wengi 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 katika umati wake ambao ni wanawake wakiwa wanaadhibiwa. Kwanza jinsia ya kike hapa, kila mmoja ahuzunike na ujiambie au ujiulize, sijekuwa ni mimi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Lakini jinsia ya kike tujihuzunikie kila tunapokaa, kila tunapolala, wakati wowote, isijekuwa mimi ndiye ambaye ni katika wao, isijekuwa mimi ndiye ambaye ndio niko pamoja na wale kule. Kwa hiyo katika hali ile ni kuwa kila mmoja apambanue, nimo simo. Leo unakaa muda wote una furaha, na hata kama una huzuni, una huzuni ambayo labda umeambiwa humswalii Mtume sana. Ni katika matangamano ambayo yani kwa upande wetu sisi pepo iko wazi wazi, lakini tunakuwa wanyonge, tunakuwa wanyonge, wanyonge wa imani. Na unyonge wetu haswa tunakatishana tamaa ya kupata thawabu, tunakatishana tamaa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, tunakatishana tamaa ya kuiendea haki. Ni ukweli kabisa Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam, laula nisa la'ubida Allahu haqqa ibadatihi. Hilo nitalisema kwa wazi kabisa. Lau si wanawake, ingawa haisemwi sana hasa kwa upande wa wanaume, watasema kama labda wananyanyasa wanawake. Nasema mimi nikiwa ni mwanamke, lau si wanawake angeliabudiwa Mwenyezi Mungu ukweli wa kuabudiwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. La hawla wala quwwata illa billahi. Inanyongesha, inasikitisha, inakatisha tamaa, inamaliza mpaka nguvu za mwili. Wewe si mwanamke wewe. Lau si wanawake angeliabudiwa Mwenyezi Mungu ukweli wa kuabudiwa. Kwa nini tukaambiwa hivyo? Kwanza hatulii maisha yetu yote. Kumbe kuna sababu ambazo zinafanyika sisi wanawake ni kuwa Mungu haabudiwi ipasavyo kwa ajili ya sisi jinsia ya kike. Hatujihuzunikii, hatujisikitikii. Kwa hiyo kama kuna maneno au kuna vitendo ambavyo vinasababisha sisi, vinatokana na sisi ili Mungu asiabudiwe ipasavyo, nini jukumu letu mbele yetu? Na bado mtu anaondoka kwenye kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam eti ana furaha na maneno mengine ambayo anapandikiza pandikiza mbele yake, au anaamka asubuhi ameshakorofishana na mume wake pale ndani, anasema nimeshampa vidonge vyake. Sawa, lakini yote ni kwa kukumbana na vikao ambavyo viko mbali na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na akikutana na mwingine katika wanawake anasema nimeshampaka, hata kama ni mwanamke mwenzake pia. Kwa maana hiyo ameshakuwa yeye ni bingwa wa dunia. Laula nisa la'ubida Allahu haqqa ibadati. Kiukweli tunaporomosha maadili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado niko katika mada ya jana, ina maana bado hatujawa wenye kufanya ibada, na ibada zetu zipo nusu nusu. Kwa upande wa matangamano tuko nusu. Matangamano ya yoyote katika sisi, jirani, Mtoto, mzazi, mume, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hata wapita njia. Na maana sisi tunazifanya nafsi zetu kuwa ni kubwa zaidi, na yoyote yule ambaye tunamuona hafai. Ni jambo la kuhuzunisha, ni jambo la kusikitisha, ni jambo ambalo kwa kiwango kikubwa sana dini ya Mwenyezi Mungu inashuka, na vile ikishuka, huyo mwenye maneno ya ukorofi ndiye ambaye jibichwa yeye linafanya nini? Linakuwa jikubwa sana. Kwa maana hiyo tuko mbali mbali na pepo, tumekuwa karibu na moto. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hilo. Ni kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema kama aliwaona wanawake wakiwa wanaadhibiwa katika moto kipindi ambacho anapandishwa mbinguni kwenye safari yake ya Isra na Mi'raj? Ni kutokana na kuwa tulionekana wengi kwa sababu liqillati ta'atihinna lillahi, kwa uchache wa toa zao kwa Mwenyezi Mungu. Wanawake ni wachache wa kumtii Mwenyezi Mungu. Unaandaa maji, unamwekea mume wako pale maji ya udhu. Mume anakwenda msikitini kusali, na mume yule hayuko makini, nitasema hivyo, hayuko makini wala haangalii mke huyu anaswali au ni mwema. Amemchukua akiwa na umbile la sura nzuri, jisura baya kama ili weka pembeni. Kwa hiyo amemchukua tu kwa uzuri wa sura, hali ya kuwa ninampenda. Tayari mwanamume yule ameshasahau ya kuwa mwanamke yule ni amana mbele ya Mwenyezi Mungu. Atakwenda kuulizwa mwanamke yule na kila ambacho kinapatikana kwa mwanamke yule. Mwanamke mbaya, watoto watakuwa wazuri? Lazima ndimi zitakuwa ndefu, vitendo vitakuwa viovu, kufuatana na malezi ya nani? Ya mama, au sivyo? Kwa maana hiyo jinsia yetu iko mbali sana. Kwa liqillati taatihinna lillahi walirasulihi waliazwajihinna, ni kutokana na uchache wao wa kumtii Mwenyezi Mungu, sawa na vile vile uchache wa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunazisoma hadithi na kutafsiriwa na kuelezewa, dakika mbili mbele tayari tunakanusha hadithi ile kwa kuitamka vingine na kujiambia na nikachomwe tu wala sina neno. Ina maana mwanamke huyo na moto wanalingana sawa. Kwa hiyo hata akichomwa hana neno. Kina mama zindukeni, kaa mbali na mwanamke anayekwambia kama afadhali nikachomwe lakini nitaendelea na hilo, kwa sababu ya aina yoyote, kaa mbali naye. Huyo sio mwanamke, ni ibilisi. Kwa hiyo tunatakikana kujichunguza sana, twaa yetu kwa Mwenyezi Mungu iko vipi? Dada wa jana kule ukhti kutoka Ahbabu Rasul, nadhani anasema alitokea Kimara, alituambia kwa upande wa kuswali kwa kutuhimiza sana. Sasa mwanamme unampa kidonga cha maji na maji ya kwenda kujitwaharishia, wewe mwanamke uko vile vile, kisha unasema si nikipakaza pakaza tu hivi maji kichwani, akija atajua kama mimi nina swali. Unamswalia mume? Ile swala ameiumba ni mkataba wa mume kweli ule? Ni mkataba kati yako na Mwenyezi Mungu kwa kutenda mema, na ukiacha kutenda mema pia hiyo utajiona ni bingwa hapa duniani. Lakini pamoja na yote tayari uko katika kundi la wale walionekana katika adhabu tofauti tofauti. Kwa uchache wa kumtii Mwenyezi Mungu, uchache wa kumtii mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakusanyika mahali kama hapa, lakini katika mikusanyiko yetu ndimi zimekuwa kama zimetiwa vyuma na mawe. Hata ile shangwe ya kushangilia kuwa tuko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, umekuja umenuna kiasi ambacho hata unatoa lafudhi kwa wakati mmoja, basi nzi pia watakukimbilia kwa harufu mbaya. Subhanallah. Umeneemeshwa neema tofauti tofauti, umetoka kwako kwa miguu yako, Mwenyezi Mungu amekupa macho ya kuweza kuona kutoka ulikotoka mpaka huko akakutia na nguvu. Hushukuru ya kuwa nakwenda kwenye uwanja wa mheshimiwa msifika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile ya kusema tu sallallahu alaihi kwa shangwe imekushinda. Je, aliloamrisha lolote? Watiini waume zenu, utatii? Kama kumswalia tu umeshindwa, swalini utaswali? Utaona umejiumba mwenyewe na umejileta mwenyewe, umejitengeneza mwenyewe. Wallahi.